Kama mtumishi wa Mungu, sikubaliani na yale matamshi hata kidogo, kwa sababu nimefanya mikutano ya Injili Tanzania, Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Kilimanjaro na kote kule ambapo nimeenda na timu yangu, tumepokelewa kwa njia kubwa. Umeshuhudia leo nimewasili Dar es Salaam. Wamenipokea, hawajaangalia mimi ni Mkenya na ninakuja kufanya huduma, na maelfu ya watu wanajitokeza kila mara ninapofanya mikutano hapa Dar es Salaam Tanzania ama jimbo lolote Tanzania. Kwa hivyo yale matamshi kama mtumishi wa Mungu siwezi nikakubaliana nayo, kwa sababu sisi ni kitu kimoja. Regardless mtu awe ni Mkenya, Mtanzania, Mganda, Mrwanda, Mburundi. Kwa hivyo yale matamshi, sisi tunahubiri upendo, upendo wa Kristo, tunahubiri amani, tunahubiri umoja. Na kuna Watanzania wengi sana wako Kenya, kuna Wakenya wengi vile vile wako hapa Tanzania. Na ni maombi yangu kama mtumishi wa Mungu tuendelee kuishi kwa umoja, kwa sababu unity is strength. Kwa hivyo united we stand but divided we fall. Yani sisi tunahubiri upendo, tunahubiri amani, tunahubiri umoja, tunahubiri masuala ya kwa Kiswahili. Kiswahili ni shida kiasi, lakini nitajitahidi kabisa. Hatukuogopa. Actually Kenya ni nchi ambayo imewakubali foreign nationalities, because watu ambao tumewakaribisha Kenya kutoka Somali, kutoka nchi mbalimbali, Ethiopia na nchi mbalimbali. Yani Kenya ni watu ambao wana upendo, watu wanaopenda amani, na naamini ya kwamba viongozi wa dini hawajanyamaza. Labda ni kwamba wamezungumza lakini haijakuwa highlighted kwenye media. Kwa hivyo naamini ya kwamba labda naweza nisitokuwa mtu wa kiongozi wa dini wa kwanza wa kuzungumza, ni vile labda wamezungumzia kwenye makanisa yao, kwa sababu Kenya watumishi wa Mungu wote tunahubiri amani, upendo, kwa sababu pia nchini Kenya tuko pia na dini mbalimbali, lakini hakuna ule mzozano, na hata foreigners wameishi Kenya kwa muda mrefu. Na kitu ambacho naambia watu, everybody is a foreigner somewhere. Kwa hivyo lazima pia tujue kupendana na kuishi kwa pamoja. Mimi nimehubiri nchi mbalimbali, na kwa hizo nchi zote sina uraia wa hizo nchi. Nina uraia tu wa nchi moja, na ni nchi ambayo najivunia, nchi ya Kenya. Kwa hivyo yale matamshi ninaamini ya kwamba hata kiongozi wa Starehe Jaguar pia ame clarify na atazidi kuclarify, because pia ni kiongozi ambaye vijana wengi sana wanamfuatilia. I think that was ilikuwa jambo nzuri sana, ilikuwa hatua nzuri sana yeye kuchukua huo uamuzi na kuandika hiyo barua, kwa sababu Watanzania ni familia zetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu. Alifanya uamuzi mzuri sana ili kuclarify ile issue, ili Watanzania wajue sisi kama Wakenya tunawapenda, tunawakubali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya